Shukran sana kwa support unaendelea kunipa katika YouTube channel yangu. Mimi ni Xstine Nafula, na kama huja subscribe, weza kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata notification punde tu napo upload video mpya. Naam, niko maeneo ya Nairobi, katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo leo nimetembea tembea ili tu kufuatilia ni kuliendeleaje after maandamano. Kuna wale ambao labda walipata majeruhi, kuna wale ambao labda wako na experience tofauti tofauti. Nimekutana na msichana mmoja hapa ambaye ana story kuhusiana na yale alipitia wakati wa maandamano. Sasa naendeleaje?
Asante. Niko poa.
Ukiulizwa tu kabla hata hujatuambia vile experience yako ya tear gas na maandamano, unaweza kubali maandamano iendelee ama isimamishwe?
Okay, chenye naweza sema ni maandamano si mbaya, but like some people, kuna watu wajui amani.
Ah,
So maybe wangesema hiyo maandamano, alafu unajua police officers ndo waliharibu kila kitu. Walikuja, alafu unajua how Kenyans, some Kenyans really hate police officers. So hao ndo walifanya kukakuwa na vurugu sana.
Aha, aha. Yeah. So hebu tuambie experience yako hiyo siku vile uliamka ukafika town, nini yani hiyo experience ilikuwa aje?
We, nilichelewa kutafuta town actually sikupata.
Mm.
Chenye nilipata nilinini tear gas hadi maji moto ilinichoma vidole.
Bro, how are you? Hey, walikuwa maandamano but never mind.
Sasa una blame nani?
Mwenye na blame.
Bro, ofisa
Juu wewe ulikuwa umekuja shughuli zako but ukapata
Eh.
Buda.
wewe umekuja shughuli zako peacefully, hata huko umekuja kuparticipate maandamano.
Naona unapigana mademu. You smile bana. Hey,
So unaweza blame nani? Nani ako on the wrong hapo? Mwenye alicall maandamano ama gava kureact vibaya kwa peaceful demonstration?
ndio hiyo bana. You speak my language, my gospel.
Ni gava walinini, of which mi nakumbuka Raila said, I think tunafaa tunini a peaceful demonstration and we were to go with white cloth, something white to indicate that.
Spread it. Ah, Buda. Leo tunafaa kutembea na yeye. Jua si mtu wa mademu tunanisaidia kupata mademu. Mtu hatuna tukiwachukua.
Lakini at the moment maskari walikuja wakaanza kudisperse watu, and you know Kenyans, they really hate those police officers.
Ama ni aje? Si ndio? Hakuna wasichana body shame nani?
So mwenye sijui nda blame na blame maskari.
Manze, akaya hapo I'm so lonely.
Alafu unaona hii maandamano ilisababisha mpaka kuna student wa university aliweza kupoteza maisha yake.
Tudani. Manze, hata ukiwa wengi wakuje.
So na huku Azimio imesema kwamba hizi vitu zitakuwa zinafanyika every Thursday, Monday and Thursday.
And God said, let the women come to me.
Wewe unaona tunaelekea wapi? Una call our leaders wakutane, wa discuss,
Ngoja Mungu atasema
Mi by
waongee ama
hivi.
the way chenye naona ni kama si wote ni watu wazima, alafu they are like kama Raila is really old, ni mtu ameona mambo mingi, so the best thing they could do ni waitane, waongee, ni kupunguza bei ya chakula wapunguze, of which I think Raila was doing right.
Mungu alinionyesha favor hivi. Ah, manze niselect nikuwe manager wa mental health. Manze,
Juu sasa we Kenyans are suffering huku nje, watu wanateseka.
true.
Mi personally I can't say nateseka na napunguza bei ya chakula ama nini, juu Mungu ananisaidia, lakini kuna mtu mfano, let's say someone is being paid 500 per day and like hata hiyo 500, tuseme tu analipwa hiyo 500 per day na ako na familia, unga ni maybe ako na watoto, unajua kuna watoto wako na hadi watoto watano, ako na familia, bibi ako nyumbani, mtoto nini, wanataka fees, nyumba inafaa kulipwa hii Nairobi, kila kitu inafaa kufanywa.
Yeah. Mi ni mental health advocate. Nimeshapitia depression. Na karibu niue. Lakini God akaniokoa. Sasa mtembea nikishare story yangu kumotivate watu na ku raise awareness. Yeah. True, wajue si mimi.
Yeah, so hao watu waitane tu waongee, hiyo maneno
Yeah.
It's time waitane tu waongee maneno yaishe.
ishe.
Yeah, true.
Eh, juu sasa unajua the one mtu mwenye anatesa anaumia hapa ni Mkenya wa nini, mwananchi wa chini ndio
Usiongelee. Manze.
Mwananchi wa chini.
anaumia, hao wako tu sawa.
Bipolar.
So unaona hata hiyo story ya Monday na Thursday.
Yeah.
Eh, haita help. Juu hadi unaona saa we mimi sijui hata tunaenda aje.
Manze.
Unaona hata nani ashughuliki,
Yeah.
Yeah.
president ashughuliki. So the best thing yenye unaweza fanya ni waitane tu wa nini waongee, wajue follow up.
Watu recognize hii kazi. Si rahisi bana. Convince watu hii kweli.
Yeah.
Juu sasa imefikia mahali businesses zilisimama, unasikia Kenya peke yake that day ilipoteza more than 2 billion wanabiashara, which is money ambayo ingekuwa imeingia kwa umefanyia something
Kwanza venye Wakenya tunaongea. Manze. Manze. Unaambia mtu unaenda therapy anasema, "Eh, kumbe umechizi." Manze.
Lakini unajua the person who would
useful, si ndio?
Yeah.
have avoided this one ni Ruto.
Ah.
True.
Ruto sijui, okay, he's our president, but I may say ako na kakiburi.
Kila mtu anapiga stress. Ah, sasa hii Kenya.
Lakini I think kama unaona hata angepunguza unga kidogo, alafu unajua sasa hata mafuta imepanda almost 200, sijui maisha yetu inaenda wapi.
Kwanza watu wote walienda kutupa mawe, hao wanahitaji therapy. Manze.
Yeah, so the leaders before anze kufikiria hizi vitu za wenye nani aliannounce maandamano, Ruto ndiye angeita Raila amwambie hapana, let's do this and this
Exactly. Ukienda kuongea gari ya mtu inakusaidia aje? Kwanza kuna video nyingine niliona.
And this.
Jamaa alipigwa na mawe akacollapse.
and this to cancel hii maandamano, hii story ya chakula tutashughulikia, of which hatusafi peke yetu, but wangekuja tu wakaitana wakaongea, na unajua tunasikiza Raila sana, angeongea na kuja ambia Wakenya hii chakula itapunguza, watu wengi
Hapo anamvuta kama matumbo bana. Mtu anamvuta akikimbia. Manze.
Watu wangeagree, watu
wangesikiza.
Yeah.
wanamsikiza.
Eh, watu wanamsikiza sana.
Do you think Azimio iliachieve nini?
True. Yeah.
Iliachieve hizo, now that kulikuwa na tear gas kila mahali, business all Nairobi ilikuwa at a standstill.
Yeah.
Wewe kulingana nao unaona as a politician aliachieve ama ameanza kupoteza base?
True. Yeah.
Okay, kitu yenye mi naona hakuna kitu ameachieve by the way. Hakuna kitu ameachieve. Ndio nasema aje kitu alifanya ni kuumiza mwananchi wa chini peke yake. Yeah.
So unaona mwananchi wa chini ndiye alipata shida.
Yeah, wanabiashara wa Nairobi.
Leo umekuja National Theatre kufanya nini?
Ah, nimekuja tu kutembea.
We ni fan wa hizi local plays?
Eh, I should support my Kenyan talent by the way. These Kenyans. Si lazima tusupport watu wanatoka Nigeria because even Kenyans know how to sing.
So most of the time unakujaga kuona tu content zimekuwa produced.
Yeah.
Production iko aje kulingana na vile wewe umekuwa fan for long, ukiona hizo local plays, kulingana nao unaona production iko sawa, creativity iko?
Production iko sawa, creativity iko sawa, but the only thing with Kenyans is they don't support the local talent. Yeah. Though Kenyans have talent.
So kulingana
Inafaa tu isikike, lakini shida ya Kenya tu support talent ya kwetu.
Na unaona ni nini inaweza fanyika ndio waanze kusupport Kenyan talent?
I think pia hawa content creators of the sort wanafaa kuwa pia nini? They should be more creative. Like hawafai kucopy. Unajua most of the people wanacopy content za watu wengine. So wanafaa kuwa creative on their own.
So creativity labda ndio inatumesa. Na kulingana nao unaona hizi content na play zetu zinaweza vuka border, ziwe marketable outside this country?
With only one thing. Another thing with Kenyans is we don't support each other. As content creators maybe we don't support each other. Unajua unapata msee like ulimsaidia akasonga kidogo, anakuacha hizi kuja akakupull, akakushika mkono akakupull pia wewe. Sasa unajua hii ni nini hii kukua wakubwa inaanzia sisi wenyewe.
Supportiana.
Tukisupport each other, hata wazungu unaona hao watu wenye wako nje pia wataanza kutusupport sisi, wataona these people are united, like they have a good content, vitu kaa hizo. Yeah.
So point iko pia ni gava. Unaona kama gava inapatia support kwa content creators?
Pia government. Hapana. Mimi hata sioni kama wana support. Juu hao Kenya au ma government ndio wa kwanza hata wa support Kenyan content. Yeah.
Wanafikiria tu, unaona mtu amechaguliwa kama minister wa culture na sports na hizo entertainment, lakini focus yake labda iko kama ni kwa sport, iko kwa Harambee Stars peke yake.
Yeah, na unajua pia hawa chini pia wanafaa kuwa supported. So unajua kama msee anaanza na content nini nini, lakini anafika mahali anaona amsaidie, anarudi anachoka. Unajua hii content pia inaweza saidia wasee wengi waache crime.
By the way, it's a self employment.
Juu
Kwanza ukiangalia sahii content imepeak sana as compared to hata hizi media houses. Watu wanatafuta information kutoka pale.
Yeah.
Sawa, neno lako ya mwisho kuhusu maandamano?
Neno yangu ya mwisho kuhusu maandamano. Oh, I think watu tu wakae waongee. Hapo juu watu wataendelea kuumia. Some people are going to lose their lives like that young man in Maseno. So the only best thing they can do ni wao ni watu wazima. Raila kwanza ni mtu mzima sana. Ruto ni mtu mzima, he is the president. Wanafaa tu wakae chini waongee, hii story iishe.
Yeah. So nini point ni waketi chini waongee, tuachane na hii mambo ya maandamano. Unaweza taka iwe kama sharing kama ile ya kitambo, mkate nusu, ama ile handshake?
Okay, siwezi sema handshake kama nini, but the only thing they should do ni unite Kenyans. Sahii Kenyans unajua wako united why? Because watu wa Azimio wako kwa Raila, watu wa Ruto wako huku. Sasa like wanabishana. Unapata last time kuna watu walipigana mamawe sana.
So wewe unaona tu the only solution iko ni watu waketi chini, dialogue.
Ni dialogue. Yeah.
Sawa. Na record hapo. Sawa. Shukran sana kwa kuweza kukubali kufanya mahojiano na channel yetu. Weza ambia watu wa subscribe katika YouTube channel ya Xtine.
Subscribe YouTube channel ya Xstine. Click the notification bell usikose any new updates. Yeah.
Sawa, thank you. Subscribe, share na uweze kulike katika content tunazoweza kuendelea kuwatolea.
Like and comment.
Asante.